Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kukuhini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadarika kashantoka shetani.
Mambo vipi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Simba Diamond Platnumz pamoja na msanii wake mpya ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu. Sasa usiku wa leo majira ya saa 2 usiku Zuchu ataachia EP yake, tunasema extended play. Amekuwa akitoa late kusema kwamba Jumapili ataachia EP yake, tukae mkao wa kula wakisubiri ile EP yake itakuwaje. EP itakuwa na ngoma tano ambayo ngoma moja tayari tushasikiliza inaitwa Wana, ndio wimbo wake wa kwanza kuutoa. Kwa hiyo katika EP yake kuna wimbo unaitwa Hakuna Kulala, kuna Nisamehe, kuna Kwaru, kuna Wana pamoja na Raha. Zote hizi tutaweza kuzitazama na kuzisikiliza siku ya leo kupitia YouTube channel yake kama ambavyo ametufahamisha. Sasa kuna ujumbe mzito sana ambao Diamond Platnumz ameuandika kwa Zuchu, lakini hapo ndani katika ujumbe huo moja kwa moja ameweza kumpiga dongo Mwijaku na kumwambia kwamba amkome binti yake asimzoe. Kama ambavyo nafahamu watu wameshaanza mastori kibao kumzungumzia Zuchu, oh hajui kuimba au sijui ni nini. Sasa kuna ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kwenda kwa Zuchu, lakini pia akamgusia Mwijaku. Kuna video clip fulani hivi Zuchu alikuwa akiimba, ni binti fulani ambaye ana sauti yake, ana sauti fulani kitamu. Kuna wimbo alikuwa akiimba pale. Sasa kisikiliza hichi kijiwimbo kidogo, alafu tusome kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz.
Kukuhini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadarika kashantoka shetani.
Kama ambavyo umesikiliza maneno fulani mazuri na matamu ambayo alikuwa akiyazungumza hapo Zuchu. Sasa Diamond Platnumz akaandika hivi: we mwana we, najua mijanaume ikisikia sauti kama hizo mate yanawatoka. Chonde chonde, isije siku nikasikia watu wanasambaziana zile clip kwenye magroup. Sura yangu na hili domo langu nitaiweka wapi mie? Kaa mbali sana na wale wakina Mwijaku. Na kusihi jamani, mwali wetu Zuchu leo ataweza kupatikana kupitia Wasafi TV na chaneli yake ya YouTube na Insta Live yake akizindua EP yake ambayo inakwenda kwa jina la I Am Zuchu, kisha itakuwa inapatikana kupitia Boomplay, akawa ameandika vile. Sasa yale maneno ambayo Diamond Platnumz ameandika kwenda kwa Zuchu, watu wakasema ya kama kaka ni ujumbe fulani ambao anatakiwa ampatie. Tayari Zuchu ameshaingia katika spotlight, atakuwa anafuatiliwa kila muda, yani kila dakika atakuwa anatazamwa, watu watakuwa wanamfuatilia, wanataka kujua Zuchu amefanya nini, imekuaje. Lakini si tu wanaomfuatilia kwa wema, hata wanaomfuatilia kwa mabaya pia watapatikana. Ndio maana akasema kwamba we mwana we, mimi najua wanaume wakisikia hii sauti yako mate itawatoka. Tena wengi wao watakuwa wanatamani akawaimbia hata chumbani. Kuna mtu niliona amecomment hivyo. Sasa akamwambia kwamba chonde chonde, isije siku nikasikia watu wanasambaziana zile clip kwenye magrupu, sura yangu na hili domo langu nitaiweka wapi mimi? Kaa mbali sana na wale kina Mwijaku. Ametumia neno Mwijaku na moja kwa moja kama ambavyo nijua Mwijaku na Diamond Platnumz ni watu ambao hawazungumziani katika mazuri. Bora hata Diamond Platnumz hatujawahi kuona akimzungumzia sana Mwijaku, lakini Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia sana sana Diamond. Diamond akifanya kitu chochote kile, Mwijaku atafanya interview, ataandika, atasema kwamba oh, unadanganya umma, haulipwi hiyo pesa, oh sijui nini, vitu vingi sana ambavyo Mwijaku amekuwa akivizungumza kwa upande wa Diamond. Kwa hiyo akamwambia kwamba akae mbali na kina Mwijaku, asije mwisho siku zile clip kwenye magrupu zikaanza kusambazwa. Ni clip gani hizi ambazo anazizungumzia? Alafu akammention Mwijaku. Kama unakumbuka mwaka jana mwanadada MC kutoka hapa nchini Tanzania Menina Abdulkarim, Menina Atik, alikumbwa na ile skendo ya video zake za utupu kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na sakata la Menina lilimuhusisha Mwijaku kwa sababu hata Menina alikuja, kuna baadhi ya posti ambazo alikuwa akiziposti alivyokuwa akimwomba Mwijaku asiweze kusambaza video yake. Kwa hiyo dhahiri tukafahamu kwamba aliyefanya kile kitendo alikuwa ni Mwijaku, na ndiye aliyekuwa akiwa faragha na Menina, ndiye aliyekuwa akimrekodi zile video, na kipindi hicho alikuwa akidate Mwijaku na Menina. Mwisho siku zile video zikawa zimevuja, na ndio maana Diamond Platnumz akamwambia Zuchu kaa mbali na kina Mwijaku kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakidate na watu, wanadate nao hivyo, lakini mwisho siku wanakuja kuwasambazia video ambazo zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo Diamond Platnumz amemweka mbali Zuchu na kina Mwijaku. Yaani si kwamba ndio Mwijaku tu kama Mwijaku, lakini kuna watu type kama kina Mwijaku wenye tabia kama za kina Mwijaku, mnakuwa naye faragha, mwisho siku anakuja kukudhalilisha kama ambavyo ilitokea vile kwa Menina Atik. Kwa hiyo kile kitendo pia na East Diamond kilimuumiza, na ndio maana ameamua kumweka wazi Zuchu kwamba mimi Hiyo sura yangu na domo langu nitaliweka wapi? Kwa sababu watamsema msanii wa Diamond muhuni, amekutwa sijui video zake zimefanyaje sijui nini, vitu kama hivyo vitatokea. Na ndio maana sasa Diamond Platnumz akaamua kusema kaa mbali na kina Mwijaku kiukweli, kwa sababu hawafanyi vitu vizuri, unajua hawafanyi vitu vizuri, alafu vitendo ambavyo wanafanya yani vinakuwa kama vile vinakera na vinadhalilisha wanawake. Kwa hiyo Zuchu amekanywa. Wewe pia una lipi la kumshauri Zuchu? Kwa sababu tayari safari ya mafanikio ndo kama hiyo ameshaionja, mambo yamekuwa mengi na mapokezi yake yamekuwa makubwa sana kiukweli. Amepokelewa mapokezi ambayo kwa hali ya kawaida ni ngumu sana kwa msanii mchanga kama yeye kupokelewa. Ndani ya siku 4 wimbo wake wa Wana ambao ameutoa kwa sasa hivi yuko namba 2 on trending, na ukitazama hapa ametazamwa mara 1,144,628. Kiukweli si tukio dogo, unajua ni kitu kikubwa sana ukizingatia ndo msanii mgeni ameingia katika game. Alikuwa anafahamika Zuchu, lakini katika upande wa kazi zake na support ambayo mashabiki wamempa, kiukweli ni support kubwa sana. Kuna hata wasanii wakubwa ambao huwa wanatoa ngoma lakini haiwezi kufikia hivi, unajua yani kufikia hata hiyo milioni 1 views ndani ya hizo siku 4 inakuwaga mtihani sana. Kwa hiyo kiukweli ni jambo la kumpongeza, ni binti ambaye amepata mapokezi ambayo ni mfano wa kuigwa. Ukizingatia namba 1 inashikiliwa na mkongwe, namba 2 ameishika, namba 1 inashikiliwa na Alikiba katika ngoma yake ya Dodo, imetazamwa mara 1,733,768. Ali ana siku 5 toka alipotoa. Ali alitoa tarehe 8, Zuchu akatoa tarehe 9, lakini unaona wanavyokimbizana, huyu ana milioni 1,100,000, huyu ana milioni 1,700,000, na ukizingatia Ali ni mkongwe. Kwa hiyo mapokezi ya Zuchu yamekuwa makubwa sana na ni mfano wa kuigwa. Tunapaswa tumpongeze, tumtakie kila la heri katika safari yake hii mpya ya muziki aliyoianzisha, na tuweze ku download na kustream, kusikiliza ngoma zake, na tukae mkao wa kula kutazama EP yake leo katika YouTube channel yake Wasafi TV, lakini pia kwenda ku download kule Boomplay na kuisikiliza pia, ili tuweze kupata ladha ya muziki mzuri. Watu wanasema wimbo wa Wana wa Zuchu ana mahadhi kama ya waimba kaswida hivi. Unajua ni binti ambaye amekulia katika mama ambaye anaimba taarab, wale wanaghani hatari, lakini ni binti ambaye amepita madrasa, na ndio maana ukisikia anaghani usishangae. Ana melody fulani hivi tamu sana kiukweli. Tumepata msanii wa kike ambaye atakuwa anaimba nyimbo zile za kubembeleza kwenye maharusi. Unajua kuna nyimbo zingine kwenye maharusi hazibembelezi, lakini nyimbo za Zuchu kama Mbosso hivi, kama Lava Lava wakati mwingine, ana vitu fulani hivi, testi fulani tamtam. Kwa hiyo kiukweli hicho ndicho ambacho kinaenda kwa Zuchu. Kwa hiyo tumpongeze kuja msanii mpya na kutoa EP ni jambo kubwa. Tupongeze management yake chini ya Diamond Platnumz, lakini pia niambie kwa upande wako huu ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kwenda kwa Zuchu, wewe unauchukuliaje kwa upande wako? Dropisha comment yako, mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu. Tukushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe, na kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakupatia.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV.
Zote. Naomba jamaa msikose kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendo kasi, mwendo kasi, mwendo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.